Mfuatiliaji wa Snadareal- Tv, leo ni siku ya pili tukiwa hapa hapa Jakaya Dodoma. Nipo na mtu bingwa kutoka Singida Kaskazini, Ramadhan Ighondo. Ana mengi ya kutueleza kuhusiana na uteuzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti CCM Taifa. Kakangu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji kutoka Snadareal- Tv. Kwanza kabisa mimi nashukuru na unajua tuko kwenye kimbembe hiki cha kufurahi baada ya kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, Comrade Tyson almaruf
Kwa kweli.
mzee wetu Stephen Wasira, jembe mtu na nusu. Kwa kweli tunajivunia wana CCM kwa hazina ya viongozi tulionao. CCM haijawahi kupungukiwa, CCM haijawahi kuhemewa. Tunatoa tunaweka, tunabandika tunabandua, tunabandua tunabandika. Na leo hii wana CCM tangu jana tuliibuka kwa furaha na vifijo nderemo kwa kuliona jembe hili ambalo ni mtu bobezi, mzoefu wa muda mrefu kwenye chama. Amekuwa waziri, amekuwa mkuu wa mkoa mbalimbali, wizara mbalimbali. Amekuwa mjumbe wa NEC kwa mida kipindi kirefu, mbunge kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ile ni hazina, ni kichwa ambacho nchi tunasema kama chama tumepata mtu sahihi kwa wakati sahihi, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa kuitafuta dola pamoja na wabunge. Kimsingi ndugu zangu, tunasema haya hapa sasa Rais Samia Suluhu Hassan amepiga kwenye bull, manake yale yote ambayo tumeyatekeleza ameyatekeleza kwa kipindi hiki cha miaka mitano, kwenye eneo la maji, kwenye afya, kwenye miundombinu, kwenye mambo yote, elimu. Huyu sasa ndio anaenda kusimamia ipasavyo ili yaweze kusemwa, yaweze kufikishwa vizuri kwa wananchi. Na yeye sasa unavyomwona Wasira na Samia ni sasa tunatengeneza timu ambayo imekamilika. Mpaka hapo tunatafuta combination na combination imetimia. Sasa yale maji tuliyowapelekea wananchi tunaenda kuwaambia chini ya Comrade Wasira hapa kimefanyika kitu gani, chini ya kwenye upande wa afya nini kimefanyika chini ya Comrade Wasira. Na zaidi hapa Wasira ni mtu wa maadili, maana makamu mwenyekiti anaenda kusimamia maadili ya chama. Sasa chama kulikuwa tunaona kama kuna vitu vinafanyika ndivyo sivyo, sasa Wasira anaenda kuvinyoosha. Tutegemee mapya kutoka kwake na usimamizi wa kanuni, taratibu na sheria mbalimbali za chama.
Kwa lugha nyepesi ulichokisema ina maana ya kwamba wananchi wa Singida wana deni kubwa sana la kumlipa mama kwa vile alivyovifanya, lakini pia kwa uteuzi mzuri kabisa wa makamu mwenyekiti.
Singida Kaskazini tumepewa maji ya kutosha, miradi mikubwa ya maji kwenye vijiji vyetu. Tumeletewa vituo vya afya, tumepata zahanati, tumepata mpaka hospitali ya wilaya na vifaa tiba na madaktari na kila kitu na majengo. Tumeletewa shule, madarasa ya kutosha. Hatuna deni naye, yeye ndo anatudai. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaenda kumlipa mama. Mwaka huu kwenye uchaguzi tunaenda kwenda kumlipa yale mema aliyotufanyia. Tuna miradi mikubwa ya kimkakati ya kilimo pale Msanga tuna mradi mkubwa sana wa irrigation wa bilioni 17.7. Ule mradi unaenda kuondoa tatizo la ajira, unaenda kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo sasa tunategemea sasa wananchi wa Singida Kaskazini wakaonyeshe shukurani zao kwa yale ambayo rais wao Samia Suluhu Hassan na serikali yake wametufanyia.
Naomba nikushukuru sana na nimeona kweli umetuambia ni ndelemo vifijo. Kweli Dodoma imesimama kwa muda. Utofauti wa mkutano huu na wengine ndugu zetu huku wanaorukaruka ukoje?
Sasa CCM si jambo, hili ni jembe, hili ni chama kubwa, chama la wana mzee. CCM unaipata kwenye kila nyumba kumi na CCM ipo. Sasa unaweza kufananisha na wale waruka njia wale ndugu yangu. Hii ni sawa na unafananisha mlima Kilimanjaro na Kichuguu. CCM ni mlima Kilimanjaro, hivi vingine vichuguu. Hauwezi kufananisha hata kidogo. Yaani usije ukajaribu kukompea hicho, yani hata siku moja. CCM sio tu hapa, Afrika nzima hata duniani wanaielewa sisi.
Inatambua.
Kwa hiyo hii ni mashine kubwa. Inakaanga, inasaga na kukoboa. Ikiwezekana kukaanga na kupepeta na kuumo humo kila kitu. Kwa hiyo acha kabisa, usiguse, usije ukajaribu. Naam.
Nilisema niko na comrade bingwa sana Ramadhan Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini. Karibu sana Singida, ninajua wewe ni mlezi wetu, ni baba yetu Snadareal- Tv.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Tupende kukukaribisha tena kwa mara nyingine, na sisi tunashukuru sana kwa kutukaribisha Dodoma.
Asante sana, nashukuru sana. Asanteni sana viongozi. Asante sana, Mungu awabariki sana. Karibuni sana Dodoma, karibuni sana Singida Kaskazini. Tuendelee kuifanyia kuihudumia nchi yetu, kwa kuhudumia wananchi wetu.
Asante sana.